Haya, siku chache zilizopita nilikupa taarifa kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa Young Africans na ramani ambayo uliweza kuletewa ama ramani ambayo iliweza kuonyeshwa kuhusiana na viwanja hivyo ambavyo vitajengwa, viwanja vya kisasa ambavyo hivyo vinatajwa kwamba ni viwanja bab kubwa ambavyo hakuna timu yoyote ambayo inaweza kujenga viwanja hivyo, na kamati hiyo ya ujenzi ambayo tayari imeshakwisha kukabidhiwa jukumu la kuweza kuanza kazi, na hiyo ni kupitia kwa Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans. Sasa kupitia kwenye kamati hiyo ya ujenzi wamethibitisha kwamba tayari ujenzi wa uwanja mojawapo umeshakwisha kuanza, na huu ni uwanja wa mazoezi ambao ndio ambao wameamua kuweza kuanza nao. Saidi Mrisho utamsikia hapa ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ambaye ana taarifa kamili kuhusiana na uwanja huo wa mazoezi ambao unaanza kujengwa, na ana taarifa kamili kwamba lini utakamilika uwanja huo, utamsikia hapa. Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa ukaribu zaidi kila siku na kila wakati, kwa kusubscribe jiunge. Kama tayari ushakwisha kufanya hivyo nikwambia asante, lakini kama bado hujafanya hivyo nikukumbushe ni muhimu sana ukiweza kusubscribe. Asante kwa Brenda Gwembe, lakini pia asante kwa Tony na wengine wengi ambao nawaona kupitia hapo Voice Kitaa TV, maoni yao ambayo wameendelea kuweza kuyaacha. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kupitia kwa mwenyekiti wa klabu hiyo, amzungumzia Dr. Mshindo Msolla ambaye tayari alikwisha kuagiza kamati ya ujenzi kwa ajili ya kuweza kuangalia ama kuweza kujifunza kwa Azam namna ambavyo waliweza kujenga uwanja wao na kuweza kuchukua baadhi ya ujuzi kutokea pale. Taarifa ambazo zilielezwa ni kwamba tayari ramani ya ujenzi wa viwanja hivyo iko mikononi mwa kamati hiyo ya ufundi ambayo imekabidhiwa jukumu hilo la kuweza kuanza kazi ama kuanza kutekeleza ujenzi huu ambao umesubiriwa kwa muda mrefu zaidi na mashabiki lakini pia wapenzi wa Young Africans. Sasa kupitia kwa Saidi Mrisho ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya ujenzi amethibitisha na kuweza kuweka wazi kuhusiana na ujenzi wa kiwanja kimojawapo kikiwa ni kiwanja cha mazoezi. Ramani zile ambazo zilitolewa nafikiri uweza kuziona kupitia hapo Voice Kitaa TV. Kwa hiyo kuna ujenzi ambao ndio unaoanza wa mapema zaidi. Saidi Mrisho, mwenyekiti wa kamati hiyo ya ujenzi, ana maelezo yaliyojitosheleza zaidi.
Maelekezo ya Dr. Msolla, uwanja wa mazoezi wa Yanga unatakiwa upatikane mwaka huu, alivyotupa maelekezo wakati kamati yetu inateuliwa. Sababu ni kuwa klabu kwanza inaingia gharama kubwa sana za kulipia kwa ajili ya uwanja wa mazoezi kwa kukodisha. Kwa hiyo swala la ujenzi kuanza haraka, tayari mwenyekiti alishatoa hayo maelekezo kwamba tupambane uwanja wa mazoezi upatikane mwaka huu. Kwa hiyo what next, kuna baadhi ya vitu vichache vilikuwa vina miss katika design yetu ya michoro, tayari tumefanya mpango wa kuviingiza, kuboresha michoro ambayo tayari ipo tayari. Tulikuwa tupo katika hatua kamati ya kuwasiliana na supplier wa nyasi tofauti tofauti duniani kuangalia katika unafuu na ubora zile nyasi bandia. Kwa hiyo soon tukikamilisha tutakabidhi uongozi, then uongozi unatoa ratiba rasmi nini kinafuata.
Project inatarajiwa kuanza lini?
Nafikiri hiyo utakuwa ni uamuzi wa kamati ya utendaji kuamua ianze lini, kwa sababu sisi kama kamati ya ujenzi tunawajibika na masuala ya technicality, ufundi. Tukishakamilisha tunawakabidhi wao. Sasa wao ndio wanafahamu pesa zipo zinatoka wapi, kwa hiyo wao nafikiri watasema exact ujenzi uanze lini, lakini sisi kama kamati tutashauri kwamba nafikiri mvua zikikatika ni vizuri zaidi kuanza ujenzi kutokana na eneo lile lilivyo kule Kigamboni, na pia mvua inapokuwa hakuna ujenzi inakuwa rahisi.
Lakini kimsingi ni kwamba mwaka huu ni lazima Yanga inaweza ikapata uwanja wake wa kufanya mazoezi.
Yaani dada yangu, hilo ni lazima. Hata sisi wenyewe wana kamati tunapambana usiku na mchana kuhakikisha timu yetu mwaka huu iwe na sehemu ya kufanyia mazoezi. Hamasa ya kamati yetu ndani, kila mjumbe tunafanya kazi mchana na usiku kuhakikisha kwamba mwaka huu timu yetu inapata uwanja wa mazoezi Kigamboni. Nafikiri ni maelekezo pia ya mwenyekiti, hata wadau wa Yanga ukiwasikiliza mitandaoni, tukiwasikiliza, tukiongea nao mtu mmoja mmoja, wote wanaangalia kwamba ni lazima timu yetu baada ya uwanja wa Kaunda kuharibika pale Jangwani, lazima tuwe na uwanja mwingine wa mazoezi haraka iwezekanavyo.
Ni Saidi Mrisho, huyo ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Kwa hiyo ni naweza kusema ni mtendaji mkuu kutoka kwenye kikosi hicho cha Young Africans, hasa katika eneo hilo ama kwenye mambo hayo yanayohusisha masuala yote ya ujenzi, na anasimamia kwa uzuri zaidi au kwa ukaribu zaidi, na akiwa anapokea maelekezo kutoka kwa bosi ama mwenyekiti mkuu wa klabu sasa, namzungumzia Dr. Mshindo Msola ambaye amekuwa akisisitiza maendeleo ya klabu hiyo Young Africans ambayo kwa kipindi kirefu sana imekuwa ikizungumza kuhusiana na taarifa za wao kuweza kujenga viwanja, ikiwemo kiwanja cha mazoezi au viwanja vya mazoezi, lakini pia kiwanja kingine ambacho hicho kitakuwa kikitumika kwa ajili ya michezo mbalimbali kwenye mashindano yote ambayo Young Africans itakuwa ikicheza. Ni klabu kongwe lakini ambayo haikubahatika kuwa hata na uwanja wa mazoezi, na mara nyingi wamekuwa wakitumia gharama nyingi zaidi kuweza kukodi uwanja kwa ajili ya kuweza kufanyia mazoezi, ikiwemo uwanja wa kituo cha polisi pale Kurasini ambacho pia wamekuwa wakitumia kuweza kufanyia mazoezi, na lengo kubwa ama lengo la klabu hiyo kuweza kuamua kwanza utaratibu wa kuweza kujenga viwanja hivyo ni kwa ajili ya kuweza kukwepa gharama hizo ambazo baada ya kutumia fedha nyingi kwenye kukodisha, basi fedha hizo zitaendelea kubakia klabuni Young Africans kwa ajili ya maendeleo ama kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vingine. Young Africans ambayo ina matamanio makubwa ya kuweza kutimiza hilo mapema zaidi mwaka huu, nazungumzia 2020, kabla haujaweza kumalizika na kuweza kufuata pengine ule mfano wa marafiki zao ama watani wao wa jadi. Nazungumzia Simba Sports Club ambao wao tayari wana viwanja viwili ambavyo wanavimiliki vya mazoezi, uwanja wa nyasi bandia, lakini ule uwanja wa nyasi asilia. Mpango huu ambao ulikuja baada ya Simba Sports Club kuweza kuhamia katika mfumo mpya wa uwekezaji chini ya mwekezaji Mohamed Dewji ambaye kwa asilimia kubwa wameweza kufanikisha hilo, na hivi sasa tunavyozungumza wana viwanja hivyo vya mazoezi Bunju Complex kule ambako sasa wameshakwisha kuachana na adha ya wao kuweza kufanya mazoezi pengine kwenye viwanja vya watu na kuweza kutumia gharama nyingi zaidi kuweza kukodisha maeneo kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo lengo liko pale pale na matarajio ni hayo kwamba itakapofika mwishoni mwa mwaka huu basi viwanja hivyo vitakuwa vimeweza kukamilika, kwa maana viwanja vya mazoezi, na serikali pia iliweza kuwapa eneo kule Kigamboni na inafahamika kama Kigamboni Sports Complex. Kule ndiko ambako itakuwa makao sasa ya Young Africans ama maeneo ya kujidai ya Young Africans, na yote hiyo ni katika kuweza kuona namna gani ambavyo timu sasa inaelekea katika mabadiliko, japokuwa na Young Africans bado hawajaanza mchakato wa kuweza kuhama kutoka katika mfumo waliopo hivi sasa, kwa maana ya mfumo wa wanachama na kuingia katika mfumo uwekezaji, mfumo ambao unaaminika kwamba huo ndio unaweza kuwa chachu ya maendeleo zaidi klabuni hapo Young Africans kama watafanikiwa kuweza kuingia katika mfumo huo mapema. Na taarifa ambazo zipo kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans ni kwamba hilo liko pale pale pia kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo mchakato huo utaanza, lakini kwa hivi sasa pia haijazuia mambo mengine kuweza kuendelea, mambo mengine yanafanyika kama kawaida, na mchakato utaanza pia wa kuweza kuhakikisha kwamba wanahama kutoka kwenye mfumo wa wanachama na kuingia katika mfumo wa uwekezaji. Mashabiki na wapenzi wanachama walio wengi pia wanatamani kuweza kuyaona hayo yakiweza kukamilika ndani ya mwaka huu 2020. Je, Young Africans watakamilisha yote hayo ama watafikia malengo kwa mwaka huu? Ni swali la kuweza kujiuliza, lakini pia majibu yake nafikiri tutarajie kuweza kuyaona kwa vitendo ama kwa kutenda kwa kupitia viongozi, yale ambayo watakuwa wakiyafanya, na nafikiri ndio yatakuwa majibu, lakini si kuja kuweza kupeana majibu ya mdomo hapa. Nafikiri tusubirie kuweza kuona vitendo dhidi ya maneno. Hivyo ndivyo ambavyo maendeleo, na nimekuwa nikifuatilia kuhusiana na taarifa hizi za ujenzi na nini na masuala mengine mbalimbali ambayo pia yanaendelea kuweza kuchukua hatamu kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Usikae mbali na mimi kwa sababu ripoti zote hizi huwezi kuzipata sehemu nyingine, na kuhakikishia kwamba unazipata kupitia Voice Kitaa TV. Tunachimbua huko na kuweza kukuletea au kuweza kukufahamisha ili uweze kujua mengi zaidi, wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Young Africans, lakini pia mwanamichezo kwa ujumla. Ni kukaribishe uweze kuacha maoni yako hapa, ni muhimu sana, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Una mtazamo gani juu ya hili na Young Africans kwa namna ambavyo pia inapambana kwa hivi sasa? Lakini pia nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti nyingine zitakapokuwa zimeweza kutoka basi ziweze na kufikia kwa urahisi zaidi.